Wanafunzi watano wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Chuno iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara wamefukuzwa shule kutokana na kuwa na tabia ya wizi wa kuiba viti vya shule na kwenda kuviuza kama chuma chakavu. Mkuu wa shule hiyo Hamisi Kaoneka amesema tukio hilo la wizi limetokea Machi 7, 2024 usiku, ambapo wanafunzi hao walibainika wakibeba viti hivyo na kwenda kuviuza. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kama ulivyotangulia kuniuliza swali la kuhusiana na uharibifu ambao watoto wetu huwa wanaufanya mashuleni, hasa hasa kwenye swala zima la viti na meza. Na ilikuwa ni tarehe 7 kwenye mida ya saa 5 usiku mwezi huu hapa watatu, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa CCM kata ya Chuno kwamba kuna baadhi ya wanafunzi waliowakamata wakiwa wamebeba ya square pipe usiku tayari kwa kwenda kuziuza. Na baada ya kupigiwa simu mwenyekiti ule, niliwasiliana naye asubuhi, lakini kabla ya kuwasiliana naye ni wala tu niwatafuta. Kuna mhusika mkuu mmoja anaitwa Hamadi. Yeye nikamtafuta kwa bahati nzuri, kwa sababu ndiye aliyekamatwa. Kwa hiyo siku ile hakufika shuleni. Ilikuwa siku ya Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo nikatafuta na wenzake wengine wanne ambao huwa wanashirikiana. Lakini kabla ya tukio la juzi walishawahi kuiba mabati nyumbani. Vijana hawa watano waiba mabati wakaenda kuuza chuma chakavu. Ile kesi ikatoka nyumbani wakatuletea sisi hapa shuleni na tukawaadhibu. Kwa hiyo ikaonekana kama ni muendelezo tukio walilofanya juzi tarehe 7 mwezi wa 3. Kwa hiyo baada ya hapo mimi niliwasiliana na mtendaji wangu wa kata. Mtendaji wa kata nikawasiliana naye, tukaenda mpaka kwenye eneo ambalo wanauza chuma chakavu. Ni maeneo ya Chuno uwanjani pale. Kufika pale, bahati nzuri yule muda nafika pale ndio walikuwa wanapakia kwenye lori. Kwa mimi kufika, kwa sababu navijua vifaa vya shule, zile siku ya pepo wakawa wanazitenga eneo tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaingiza kwenye basi, kwenye lori lile. Mimi nikamuuliza mhusika, hivi vyuma mmevipata wapi? Baadaye anasema hivi vyuma vya kakaangu nimevichukua kule na ni Midese. Nikamwambia hapana, hii ni mali ya shule na mimi naifahamu. Kwa baada hapa mimi nikampigia mtendaji. Mtendaji akaniambia basi nisubiri hapo, na bahati nzuri mtendaji akafika pale. Tukaongea na wale wahusika waliokuwa wananunua vile vyuma. Tumepata takribani kama viti 5 vilivyoharibiwa. Kwa baada ya kufikia hivyo, mtendaji wangu tukashauriana pale kwamba tufanyeje. Of course mimi nilikuwa na sita sana, nilikuwa leo nimestaki, ila mtendaji wangu akasema tufanyeje. Tukashauriana pale, tukaamua sasa huyu mtu ili tuikomeshe hii biashara lazima atutengenezee viti 10. Na tukamuelekeza fundi ambaye tunamtumia kwenye miradi yetu ya shule, akawasiliana naye, akaandika barua ya kujikomiti kwamba mimi ifikapo tarehe 30 mwezi huu hapa watatu atatuwasilishia viti 10 vikiwa vipya kabisa, na si vya mabati peke yake, atachanganya na mbao. Na hivyo viti nafikiri fundi ambaye anavitengeneza ni hapa tulipo Mtwara Tech. Lakini nashukuru Mungu, ilikuwa siku ya Ijumaa ile nimehangaika nao kuwatafuta sijafanikiwa. Siku ya Jumamosi kwa bahati nzuri nilikuwa na kikao cha bodi. Kwa mimi nilipeleka moja kwa moja tu kwenye bodi ya shule, na bodi ya shule ikafanya maamuzi ya kuwatoa wale watoto shuleni, kuwafukuza kwa kifupi, kutokana na uharibifu ambao wameufanya.